Dear Almighty Father, in the name of Jesus, we come before you this morning. We thank you, Jehovah, for giving us yet another chance to live. We thank you for your grace and mercies, O Lord, that are sufficient upon our lives. We thank you, my Father, for being there for us the whole of this week. Lord, we pray that God, you shall always be with us. We thank you for your providence. We thank you for your divine health, Jehovah God, upon our lives. We thank you for your protection throughout the week. We thank you, Jehovah, for the Holy Spirit and your presence in our lives, O God. Father, we ask you to be with us and to engulf our lives, Jehovah God, and Father, to saturate us with your presence this morning. Because the Bible says, in the presence of God there is fullness of joy. Lord, we need the joy that comes with your presence, O God. Lord, thank you for everything. I commit these dear ones before you this morning. I pray for the favor of God upon them, O God. I pray that, Lord, you may grow them from one glory to another, that, my Father, they may continue growing in you. Lord, I thank you for the burden of your word you have put in their heart. That the one that we read every time here, Jehovah, shall have a place in our heart. You write it in the signboard of our hearts, my Father, so that we may meditate upon it day and night. We honor you, we thank you. Fill us with your spirit this morning. Increase your mercy in our lives, O God. Increase your grace in our lives this morning, my Father. May your word rebuke us, correct us, admonish us this morning. Thank you, my Father. I bless your name, Jesus. You are worthy of praise, you are worthy of adoration. There is none like you, Jehovah. You are great, I am that I am. You are the same yesterday, today, and forever. At the mention of the name of Jesus, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord. We confess this morning, my Father, that you are Lord and God in our lives. We thank you. Forgive us our sins, O God. Put us right with you, Jehovah. Every iniquity in our life, my Father, we ask you to forgive us by your mercy. Forgive us and put us right with you. We thank you and we honor you. For in Jesus' name we pray. Amen. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa maana amekuwa mwaminifu wiki yote, ametuongoza, ametulinda, hatujapitia changamoto ambazo hatujaweza kukabiliana nazo, kwa maana Mungu amekuwa upande wetu. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, ningependa tumshukuru Mungu na tumwabudu na tumuinue na tumuweke juu ya miungu mingine yote, kwa maana Biblia inasema ile miungu ingine iko na macho lakini haioni, iko na masikio lakini haisikii, iko na midomo lakini haiongei, na miguu inayo lakini haitembei. Lakini yule Mungu wetu tunayemwabudu kila siku ako na macho anaona, ako na masikio anatusikia tukimuita, ako na miguu anatutembelea wakati wote, na sifa zote na utukufu ni zake milele. Asubuhi ya leo ningependa tuombe Mungu na tuombe tusome kuhusu kutubu. Kutubu ni kuomba Mungu msamaha wa makosa na dhambi ambazo tungeweza kuwa tumefanya katika shughuli zetu za kila siku, tunapotembea, tunapoongea, mambo yote tunafanya, tunaweza kuwa tumefanya jambo ambalo limemhuzunisha Mungu ama ambalo halijampendeza. Kwa hivyo ndio maana kutubu ni jambo la muhimu sana. Ndio maana kila wakati mimi huwa nahimiza tuwe tunatubu kila wakati. Ukiamka unatubu, ukilala unatubu, unaambia Mungu akusamee, akusamee, kwa sababu dhambi ambayo dhambi ile mtu hajatubu inakuanga hai, inakuanga inazuia mambo mengi sana kutotimia kwa maisha yetu. Kwa hivyo ningependa tuanze kusoma somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Joel. Joeli, tutasoma Joeli ya pili, Joel chapter 2, nitasoma kifungu cha 12 hadi 14. Kama sote tumepata.
Joel.
Joel chapter 2 verse 12 to 14.
Yes, even now, saith the Lord, return to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning. And rend your hearts and not your garments.
Amen. Yes.
Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and abounding in steadfast love, and repents of evil.
Yes. Yes.
Who knows whether he will not turn and repent and leave a blessing behind him, a cereal offering and a drink offering to the Lord your God.
Thank you for reading for us. Now therefore, says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning. So rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and great in kindness, and he relent from doing harm. Who knows if he will turn and relent and leave a blessing behind him, a grain offering and a drink offering for the Lord your God. This is a great word, brethren. Hii ni neno ambalo ni neno la muhimu sana asubuhi ya leo. Tukiangalia yale mambo tunapitia kama binadamu na kama taifa, ni mambo mengi ambayo hayaendi vizuri, ambayo yanatuonyesha Mungu hajafurahi na sisi. Na ni kwa maana hii huyu mtumishi wa Mungu Joel alikuwa anaambia wana wa Israeli watubu, watubu na wamrudie Mungu na mioyo yao yote, wakifunga na kulia na kuhuzunika. Kwa sababu wakati tunapomkosea Mungu, Mungu huwa anakasirika. Na Mungu akikasirika, mambo yetu hayawezi enda vizuri. Ndiposa unaona kwa sababu ya zile dhambi tunatenda kila siku, Mungu analeta majanga ambayo kusudi lake ni kutukumbusha kwamba sisi tumepotoka, tumetoka kwa njia, tumeacha amri za Mungu, tumeacha kutembea kwa njia ile Mungu anataka, tumeanza sisi kujitegemea sisi wenyewe na kutegemea hekima zetu. Tunaingia ndani ya dhambi ya dhambi mpaka Mungu anatuangalia akiwa mbinguni anahuzunika. Wapendwa, wakati huu tuko nao ndio Mungu anatuita tukatubu dhambi zetu. Tukatubu, tumrudie Mungu kwa ukweli, tumrudie Mungu kwa mioyo yetu, tutende yale ambayo ni mema ya kumpendeza Mungu, tuache yale ambayo hayampendezi Mungu. Biblia inasema rarueni mioyo yenu, si mavazi yenu. Unajua hapo awali watu walikuwa nabii akikuja aseme ya kwamba Mungu ameghadhabika, watu walikuwa wanaenda wanararua mavazi yao, wanararua mavazi, wanajipaka njivu. Lakini Mungu anasema kile anataka turarue ni mioyo yetu. Tushughulikie mioyo yetu, tunyenyekee mbele za Mungu. Tuwe watu ambao mioyo yetu imeungama na tumeungama dhambi zetu mbele ya Mungu, tunanyenyekea na tunatubu ya kweli. Ndio maana Biblia inasema tumgeukie Mungu, tumgeukie Mungu kwa mioyo yetu, tukifunga, kulia na kuhuzunika. Kwa maana dhambi ni jambo ambalo linafanya mambo yetu mengi yasiende vizuri. Na Mungu akigeuza uso wake ama uwepo wa Mungu uende mbali na sisi, maisha yetu haitakuwa mzuri. Tunaweza jiangalia kwa upumbavu wetu tuone ya kwamba mambo yetu yanaenda vizuri. Zile kazi zetu za kawaida tunafanya zinaenda vizuri, tunalala, tunakula, tunakunywa. Lakini ukumbuke kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ambako Mungu alighadhabika na wale watu kwa sababu ya zile dhambi zilikuwa zinafanyika, Mungu alileta gharika na akawaangamiza watu wengi sana. Lakini kwa sababu Nuhu alikuwa mtu mtakatifu, Mungu aliokoa Nuhu na nyumba yake. Na Biblia inasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo kutavyokuwa wakati wa kurudi wa mwana wa Adamu ama mwana wa Mungu.
Watu watakuwa wanakula, watu watakuwa wanakunywa, watu watakuwa wanafanya biashara, watu watakuwa wanaoa na kupeanwa katika ndoa. Hakuna mambo itakuwa imebadilika. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakuja ama Yesu atakuja kama mwizi. Wakati kama unajua wakati mwizi anakuja kwako, ungefunga nyumba, unaajiri maaskari, unaweka security. Lakini kwa sababu mtu hajui, unaamkia umekuta jambo fulani limefanyika kwako. Ndio maana Biblia inasema mtu angejua mwizi wakati anakuja, angeweka ulinzi katika boma lake ama mali yake. Lakini hatujui. Ndio Yesu alisema atakuja kama mwizi. Kusema sio kusema Yesu atakuja akiwa mwizi, hapana. Vile alikuwa anasema, vile binadamu akuangi amejitayarisha wakati mwizi anakuja, ndivyo Yesu atakuja akutokelezee tu hivyo. Ndio maana Biblia inasema tuwe tayari kila wakati, tuwe tayari kubeba msalaba wa Yesu kila siku na kila wakati. Ndio tunaitwa siku ya leo wapendwa, tutubu dhambi zetu, tuungame dhambi zetu, tumrudie Mungu, tuwashe kufanya mambo ambayo yanamhuzunisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapendwa, kama hii mambo tunapitia kama nchi ama kama watu wa nchi ya Kenya, tunapitia janga linaitwa corona. Corona ni ugonjwa ambao ulichimbuka nchi zingine, haukuwa ugonjwa wa Kenya, lakini ulikuja. Na wakati ule ugonjwa ulikuwa kule, makanisa yetu ilikuwa imefunguliwa. Corona haikukuja kwa sababu makanisa imefungwa. Corona imekuja hata makanisa ikiwa imefunguliwa. Na kufungua makanisa imaanishi ya kwamba corona itaisha, hata ndio itakuwa mingi zaidi. Kile Mungu anataka tufanye ni sisi tumrudie, tuungame dhambi zetu na tutubu, tuache zile njia zinamhuzunisha Mungu, ndiposa yeye mwenyewe aondoe hili janga la corona. Tutaweka mikakati kama wananchi ama kama serikali itaweka mikakati. Tutaambiwa tuweke barakoa, tutaambiwa tuoshe mikono yetu kila wakati, tutaambiwa tuweke hatua kutoka kwa mtu mwingine na yule mwingine. Tumeambiwa tusitangamane ama kwenda katika mahali kuna halaiki ya watu. Lakini hizo zote ni vizuri, kwa maana ni mikakati ya serikali na ni lazima tutii. Lakini hiyo mikakati peke yake haitaweza kuzuia, kwa sababu kama ingekuwa ya kuzuia saa hii hatungekuwa na corona, lakini saa hii inaongezeka badala ipungue. Alafu watumishi wa Mungu badala ya kuita mikutano na vyombo vya habari kuhimiza watu watubu dhambi, au watumishi wa Mungu wanaangalia mifuko yao imepungua, wanaangalia watu hawatumi sadaka, wanaangalia watu hawatumi fungu la kumi, wanasema wanaangamia, wanasema wako na matatizo kwa sababu watu hawalipi sadaka. Kazi yao kubwa ni kuangalia sadaka, lakini si kuangalia mioyo ya watu na vile watu wanaangamia, wanalilia mifuko yao. Kwa maana hao watu hawa wahubiri wanaenda wanaita vyombo vya habari kuhimiza serikali ifungue makanisa. Wangetumia nafasi hiyo kuambia watu watubu, wamrudie Mungu. Mungu hayuko tu kanisani, Mungu ako kila mahali. Mungu hawezi wekwa kwa sehemu ya kinyumba ya kona nne ya nyumba. Mungu ako kila mahali, ako kule nje, ako kwa familia, ako misituni, ako milimani, ako kila mahali. Kile tunafaa kufanya sisi ni kumrundia Mungu na kuenda tunararua mioyo yetu, lakini sio mavazi yetu. Tunaambiwa turudi makanisani kwa sababu hiyo ni hali moja ya kurarua mavazi badala ya kurarua mioyo yetu. Kwa maana corona imeendelea na makanisa ikiwa imefunguliwa. Kwa maana kanisa lenyewe ndio limefeli Mungu. Watumishi wa Mungu hawafanyi yale Mungu anataka. Waongozi wananchi ama waumini hawaongozwi kwa njia za Mungu. Kazi ya wahubiri ni kuhubiri mambo ya kutoa. Mhubiri atahubiri kwa dakika 45 mambo ya kutoa, lakini ikikuja katika neno la Mungu na toba ya msamaha anahubiri dakika 15. Wapendwa, Mungu anatuita ndio tumrundie. Tukimrundia sisi Mungu, naye Mungu ataturundia na ataponya nchi yetu. Nataka tusome kitabu cha Chronicles. Chronicles nafikiri ndio inaitangwa Mambo ya Kale kwa Kiswahili.
Tusome kitabu ya Chronicles 7, nitasoma verse 14.
Chronicle ni
Chronicles ni mambo ya Chronicles.
sasa tena. Corinthians.
Chronicles. Hapa ya Kings. Sorry for the delay. 7:14. Chronicles 7:14. Chronicles 7:14 inasema, kama watu ambao wameitwa kwa jina langu watanyenyekea na waniombe na wanitafute na wageuke kutoka kwa njia zao mbovu, nami nitawasikia nikiwa mbinguni na nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Kwa maana wakati wapendwa, Mungu anatuita ndio tumuite, tumtafute, tugeuke, tuache njia zetu mbovu, tumfuate Mungu, ndio naye atusikie tukimuomba akiwa mbinguni, ndiye aweze kuponya nchi yetu. Sisi tunapitia mambo mengi sana. Kuna mambo ambayo tunapitia kwa sababu ya dhambi, na kuna mengine tunapitia kwa sababu ni majaribu tu, kupima imani yetu kwa Mungu iko kiwango gani. Lakini wakati huu wapendwa, Mungu ameghadhabika na sisi. Mungu hajafurahi kwa maana watu wameanza kufanya dhambi mbaya hata kuliko zile zilikuwa zinafanywa wakati wa Sodoma na Gomora ama wakati wa Nuhu. Wakati huu watu wanafanya mambo ambayo hata kuyaongea ni jambo la aibu sana. Ile mambo inatendwa siku hii ya leo, na hii mambo inatendwa mpaka kanisani kule ndani. Kule sisi tunaamini, tunafuata utakatifu, tunafuata holiness, tunafuata upendo. Hiyo mambo yote tunaandika kule kwa vibao. Hii ndio bila tunaamini kwa kanisa zetu, lakini katika hali ya matendo hatutendi jambo kama hilo. Kwa makanisa ndio ndoa zinavunjika, kwa makanisa ndio watu wanasengenya zaidi. Na kuharibu mambo ni kwamba kusengenya na gossip mingi zinatokanga kutoka juu, zinatokanga kutoka kwa mapasta. Unakuta pasta wameketi chini wanaanza kusengenya washirika wao, wanasengenya kwa maana hawa watu wengi wao ndio wamefanya tufike hali tuko sasa. Ndio wanaletea Kenya shinda. Watumishi wa Mungu, sio serikali, ndio wanaletea nchi yetu shinda, kwa maana wamefeli katika majukumu yao. Watumishi wa Mungu wameshindwa kusimama kwa ukweli na kuhubiria watu neno ambalo ni la ukweli. Biblia inasema Yesu aliambia yule mama Msamaria, alimwambia kwamba siku inakuja ambayo hamtaabudu Mungu katika milima ama katika kando kando ya visima, lakini wanaomwabudu Mungu watamwabudu kwa ukweli na kwa roho. Na Biblia inasema huu ndio wakati ambao Mungu anainua wale ambao watamwabudu kwa kweli na roho. Kwa sababu Biblia inasema wakati manabii wa Mungu walipokuwa wanauawa na Jezebel ama Ahab, Elijah alimulilia Mungu alipokuwa ametoroka, akamwambia manabii wako wote Mungu wameuawa na amebaki peke yake. Lakini Mungu alimwambia, akamwambia kuna wengine 7,000 ambao hajawahi inamia miungu ya mifano ama miungu ya Baali. Kwa hivyo Mungu atainua wengine, wale wote ambao wako watabebwa na korona wote, wale ambao wafanyi kazi ile Mungu anataka. Mungu anataka kizazi kipya ambacho kitaabudu Mungu kwa roho na kweli, sio wale ambao wanatuhubiria kwa sababu wanataka utajiri, wale wanatuhubiria kwa sababu wanataka pesa zetu. Pesa ikifunguka sasa wanaanza kulia kwa vyombo vya habari, wanaanza kusema makanisa ifunguliwe ili tumuombe Mungu amalize korona. Huo ni uongo. Hawaangalii mambo ya kumaliza korona, wanaangalia mifuko na tumbo zao. Na Mungu awasamee sana, kwa sababu wakati kile tunataka ni tutubu. Kule nyumbani kwetu kila mtu atubu binafsi. Mambo ya kutubu kwa Mungu si mambo ya halaiki, ni wewe binafsi. There is no collective justice. There is no collective justice. There is no collective sin. Mtu mwenyewe ndiye anafanya dhambi peke yake. Na Biblia inasema Katika siku ya hukumu kila mmoja wetu atasimama mbele ya Mungu na ataungama, atakiri, atapeana akaunti ya mambo yote ambayo amenena ama ametenda mbele ya Mungu. Na Biblia inasema kila mtu atakuwa pale mbele ya Mungu siku ya hukumu. Na ndiyo maana wapendwa, nataka kuwaambia hukumu ya Mungu itakuwa kali sana kwa watumishi wa Mungu. Wale wanajiita mapastors, wanajiita mabishop, wanajipea majina makubwa makubwa, majina mtu anajiita doctor sijui nini. Hizo title zote hazina maana mbele ya Mungu. Kile kiko na maana ni roho zetu. Biblia imesema katika kitabu tumesoma, kitabu cha Joel, tumeambiwa rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, kwa sababu kurarua mavazi ni jambo la unafiki. Lakini tukirarua mioyo yetu ni kwamba tutanyenyekea. Biblia inasema kurarua mioyo ni kunyenyekea mbele ya Mungu. Tunyenyekee mbele ya Mungu, tumuite, tutubu, tugeuke kutoka kwa njia zetu mbovu, naye Mungu tukimuita akiwa mbinguni atasikia na atatuponya dhambi, atatuponya na ataponya nchi yetu. Kwa hivyo wapendwa, Yesu alipokuwa akihubiri alianza kwa kuambia watu watubu dhambi, kwa maana ufalme wa Mungu uko karibu. Hata John alipokuja alisema yeye ni sauti iliyokuwa inalia nyikani ikisema, tayarisheni mapito ya Bwana. Na anaambia watu watubu dhambi, kwa maana ufalme wa Mungu uko karibu.